Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, World Council of Churches au WCC kwa kifupi, liliundwa kikatiba Agosti 23, 1948. Lengo la WCC, yani World Council of Churches, lengo lake ni kuunganisha dini zote za ulimwengu katika fungate la kiekumene au katika kanisa moja la ulimwengu. Kwa dunia iko kwenye harakati za kuunda kanisa moja la ulimwengu ambalo halitajalisha Muhindu wala Mubudha wala Muislamu wala Mlokole wala Msabato wala Mkatoliki wala zile dini za kina Karumanzira si za nini zile, yani wote wale wanamwabudu Mungu. Ndio lengo la WCC, kuunganisha zile zote dini, iwe Freemason, Illuminati, wote wanamwabudu Mungu mmoja. Hiyo ndiyo kazi ya WCC, Baraza la Makanisa Ulimwenguni, ni kuunganisha dini zote. Kwa hiyo United Nations, UN, Umoja wa Mataifa, pamoja na World Council of Churches, WCC, ni kama watoto mapacha ambao kazi yao ni moja, ni kuunganisha ulimwengu wote pamoja kidini na kisiasa. Sanamu ya mnyama ni umoja wa makanisa, muungano wa kidini. Umoja wa Mataifa ukishughulika na kukusanya mataifa, serikali za mataifa, WCC yenyewe inahusika na kukusanya makundi yote ya kidini yaje pamoja. Kwa yakisha kuja pamoja makundi ya kidini katika fungate la kiekumene, msemaji wake wa dini zote atakuwa ni WCC. Msemaji wa dini zote atakuwa ni WCC, ambapo WCC kwa kupitia harakati za kiekumene ataongoza umoja wa kidini upatikane, na wale ambao watakaokataa kuingia katika umoja huo wa kidini ambao hitimisho lake ni kutunza siku ya kwanza ya juma na kufuata matakwa ya Vatican, hao watakaokataa, serikali zitaagizwa kupitia umoja huu wa kidini kuwasurubu wale ambao watakuwa wamekataa muungano wa kidini. Lengo la WCC ni kuunganisha dini zote za ulimwengu, dini zote za kiulimwengu katika fungate linaloitwa la kiekumene au kanisa moja la ulimwengu. Na kauli mbiu ya muungano wa kanisa hili ni kwamba sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja. Nafikiri kauli hii kwa miaka hivi karibuni imekuwa maarufu sana kwamba sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja. Ndio sentensi inayokwenda leo katika makundi yote ya kidini duniani. Pote ile ambayo tunapishana katika swala la ubatizo, hiyo sio shida. Tunapishana katika swala la kumwamini Bwana Yesu na kifo chake, hiyo haina shida. Lakini wote tunamwamini Mungu mmoja. Hiyo ndiyo kazi inayoendelea duniani leo. Lakini ili kuunganisha dini zote zilizoko ulimwenguni pamoja, mafundisho ya pekee yanayoshikiliwa na makundi haya ya kidini kama utambulisho wao lazima yatupiliwe mbali na mlengo uwe zaidi katika jukwaa la mafundisho ya imani yanayofanana kuwa msingi wa lazima. Kwa hiyo sentensi ambayo inaunganisha madhehebu hayo yote, hiyo ndio itakayochukuliwa ya kwamba nyie mnaabudu nini huko kwenu? Sisi tunamwabudu Mungu. Okay. Na nyie sisi tunamwabudu Mungu. Okay. Na nyie sisi tunamwabudu Mungu. Okay. Dutabu. Kumbe wote jamani tunamwabudu Mungu mmoja. Kama tunamwabudu Mungu mmoja, sasa mabadiliko ya tabia nchi yatatuleta tuwe na siku moja angalau ya kupumzika na kukutana pamoja kumuomba Bwana yule tunayemwabudu.
Na mlengo uwe zaidi katika jukwaa la mafundisho ya imani yanayofanana kuwa msingi wa lazima. Mojawapo ya tawi kuu la jumuiya ya WCC ni Baraza la Umoja wa Makanisa la Taifa, WCC, ambayo ina matawi katika kila taifa. Kwa Tanzania utakutana na CCT na Marekani utakutana na NCC. Katika kila taifa wana matawi yake. Kwa CCT, mabaraza haya yote ya kidini unayoyaona yote yapo kwa hisani ya WCC. Mojawapo ya tawi kuu la jumuiya za WCC ni Baraza za Umoja wa Makanisa la Taifa.